Watu wa media washike hiyo, kwa sababu lazima tujipange. Mheshimiwa Governor, for the first time mimi support pande ya cluster for the first time kabisa, kwa sababu tumeona kwamba cluster lazima ifanye kazi, na nataka watu wangu wa Danisa wapewe ardhi, Danisa na Dumi na sehemu za Galili wapewe cluster yao mpya, Mheshimiwa Spika, kwa Mheshimiwa Governor, kwa sababu hii cluster hii hapa ni watu wa Bandi, watu wa Dumi, watu wa Tapani, haitoshi Excellency. Kwa hivyo tunataka cluster nyingine mbili ama tatu tupewe kwa haraka sana hiyo cluster. Mheshimiwa Governor, ya mwisho kabisa, mimi nimeambiwa lazima niongee kwa sababu nimetumwa kidogo na watu wangu media. Watu wa Garsen Central Ward, hii chakula juzi ilikuja, ilipewa na serikali ya county, imetusaidia 50%, asilimia 50. Asilimia 50 hawajapata chakula, asilimia 50 hawajapata msaada ya tarbala, asilimia 80 hawajapata net. Kwa hivyo tunataka kwa dharura, na county commissioner anasikia vizuri sana, chakula ikija, county commissioner, nataka watu wangu wa Central iwe number 1, kwa sababu wao ndio waliathirika kabisa katika hii delta. Hata DCC akana hiyo report. Wale walioathirika pakubwa ni watu wa Central, kwa sababu miji mawili peke yake ndio haija, Kipao na Dibe peke yake. Ile zingine zote ziko hapa Minjila. Hii Minjila sasa imefurika, imekuwa Nairobi. Kwa hivyo maji hakuna, madawa hakuna, watu wangu wanahangaika. Na Mheshimiwa Governor, baada nawapatia wiki moja, kama hakuna maji, mimi na watu wangu hakuna gari itapita hapa. Hii barabara yote tutafunga. Hiyo yes. Hiyo hakuna tafadhali. Watu wangu tuko pamoja. Kwa sababu hatuwezi kubali watu wangu wakufe na kiu saa hii. Na serikali iko. Tuko na serikali. Tuko na serikali ya county na tuko na serikali ya national. Kwa hivyo hatuwezi kubali watu wetu wakufe na shida ya maji. Yangu ni hayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.